Tunawakaribisha wawekezaji wote wenye nia kuwekeza kwenye sekta ya afya. Sera mzuri tunazo, sheria na kanuni mzuri tunazo. Mahitaji ya uwekezaji kwenye sekta ya afya ni makubwa, na tunataka pia tupate utaalamu pia wa teknolojia mpya ya sasa kidigitali, lakini pia tunahitaji huduma za kibingwa. Kwa hiyo yote ambaye anataka kuwekeza kwenye sekta ya afya, karibu Tanzania, fursa ipo. Ndugu washiriki, nchi zetu hizi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania zimejitahidi sana kuwekeza katika sekta ya afya na kupunguza gharama za kupeleka wagonjwa nje ya kanda kwa ajili ya matibabu. Na kwa hiyo sasa matibabu yote ya magonjwa makubwa yanatibiwa ndani ya kanda yetu, na ni kwa idadi ndogo sana wanaosafiri kwenda nje ya nchi kwa matibabu. Tumeendelea kuripotiwa kwamba idadi hiyo si kubwa, kwani karibu wagonjwa magonjwa yote makubwa kama nilivyosema yanaendelea kupata huduma hapa hapa. Baadhi ya nchi za Afrika Mashariki tayari zinakuza utalii wa matibabu kwa kutoa huduma za afya za kiwango cha juu kwa wagonjwa wa kimataifa. Nchi zetu kwa sasa zinatoa matibabu mbalimbali na vituo vya mapumziko ya afya kwa gharama nafuu ikilinganishwa na gharama ambazo wanakwenda kutibiwa nje. Rufaa za ndani ya ukanda wetu zinaendelea kufanyika. Nitumie nafasi pia kutoa wito kwa watoa huduma za afya wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kufanya rufaa hizi kuwa rahisi na kuondoa vikwazo vyote vinavyozuia wagonjwa wanaotafuta matibabu ndani ya ukanda huu. Hatua hii itajadiliwa na mkutano wenu na manufaa ya kikao hiki yatakwenda kunufaisha wananchi wetu, lakini pia yataenda kukuza uchumi wa kikanda na ukuaji wa utalii pia. Watoa huduma za afya, tumieni jukwaa hili kujadili namna bora ya kuboresha utoaji huduma bora za afya na kupunguza upungufu wa vifaa uliopo kwenye maeneo yetu, kuboresha miundombinu ya afya na kuongeza ufikivu wa huduma kwa watu wote, hasa katika maeneo ya vijijini na wenye uhitaji. Kuwa na mkakati wa kukabiliana na magonjwa. Kwa hiyo tumieni jukwaa hili kwa kuweka mikakati ya pamoja ya kupambana na magonjwa ya mlipuko, magonjwa kuambukiza na yale yasiyoambukiza, pamoja na magonjwa mapya yanayojitokeza kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa au mazingira watu walipo. Haya ni muhimu sana kwenye mjadala wenu mkayawekea mpango mkakati wa namna ya kukabiliana nayo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilitaka tu umma huu ujue kwamba kupitia Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka sasa amehakikisha hospitali zote za kanda zina MRI mashini, na kwenye nchi hii sasa ziko MRI mashini 25. Ziko MRI mashini 25, lakini kuambie rufaa kwenda nje zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ilikuwa huko nyuma ukienda Ocean Road asilimia zaidi ya 80 ni watu wanaokuja kwenye terminal stage, wanakuja tu ni kwamba ni kupata palliative treatment kwa sababu wanakuja kwenye terminal stage. Lakini kwa investment kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameziingiza kwenye teknolojia tiba, kwenye infrastructure, lakini ameingiza kwenye taaluma, ni tumepunguza. Sasa ukienda Ocean Road zaidi ya asilimia 70 ya wagonjwa wanakuja kwenye stage ambazo kensa inaweza kutibika na haijatokea bahati mbaya. Ni kazi yenu ambayo mmeifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa teknolojia iko kuanzia ngazi ya taifa mpaka tunavyofika zahanati.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao, Na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.